Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Rudia tena, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah wa Isa Rasulullah wa Isa laysa ibnullah. Tafsiri ya maneno kwa Kiswahili, sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu bila kulazimishwa na mtu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja Allah, na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu bila kulazimishwa na mtu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa Yesu mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu wala sio mtoto wa Mungu. Nimekiri na kuamini. Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze katika dini yako ya haki ya Uislamu. Uislamu takbir.
Allahu Akbar.
Ndugu yangu, ushakuwa Muislamu. Uislamu hauna mambo mengi, ni mtu anatamka shahada na kutamka jina. Sawa. Jambo la msingi Uislamu, kwanza majina ya kujuana. Sio lazima mtu kubadilisha jina, lakini kwa ajili ya kujuana yule ni fulani. Huwezi ukawa Muislamu unaitwa John, huwezi ukawa Muislamu unaitwa Paul. Unaelewa? Mtu akikuita Paul watu wanajua huyu ni Mkristo, lakini ukiitwa Muhammad wanajua huyu Muislamu, Isa Muislamu, Daudi Muislamu, Suleiman Muislamu. Unaona kama hivyo. Je, ungependa jina gani zuri la Kiislamu? Eh? Isaac. Sasa Isaac ni Ishaq. Umefahamu? Isaac ni Ishaq.
Kwa Kiislamu.
Kwa Kiislamu ni Ishaq, lakini Wakristo wanamuita Isaac. Sasa je, ungependa hii Ishaq ama Isa? Ishaq. Sawa, inshallah kuanzia leo utaitwa Ishaq.
Ishaq, sio Isaac.
Ishaq.
Ishaq.
Sawa. Kuanzia leo utaitwa Ishaq. Karibu sana katika Uislamu ndugu yangu.
Barakallahu, Mwenyezi Mungu.
Inshallah Mungu akuongoze. Alafu jambo la msingi ningependa kukwambia, usiangalie Waislamu wanaofanya, angalia Uislamu unasema nini. Unaelewa vizuri? Kwa sababu Muislamu anaweza kuwa mwizi. Ushafahamu? Muislamu anaweza kufanya, unaweza kuona Muislamu mzinifu. Sasa usiseme Uislamu ndio unaamrisha vile. Uislamu unaamrisha mema. Unafahamu vizuri? Kwa hiyo angalia Uislamu unasema nini. Sawa ndugu yangu. Mwenyezi Mungu akuongoze. Islamu takbir.
Allahu Akbar.
Ishaq.
Mashaallah.